الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، tuendelea na silsila ya khutab katika kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na uhakika wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, wa Hashim min Quraysh, wa Quraysh min al-Arab, wal Arab min walad Ismail ibn Ibrahim alayhim as-salatu wassalam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza nasaba ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaihifadhi kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba iliyo safi kabisa. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. رواه الإمام مسلم وغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka wazi nasaba yake tukufu asema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua Kinana katika watoto wa Ismail, kisha akawachagua Makuraish katika watoto wa Kinana, kisha kutokamana na Makuraish Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua Banu Hashim, kisha akanichagua mimi kutokamana na Banu Hashim. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika nasaba iliyo bora kabisa, na hili ni mojawapo katika yale ambayo Herakl alimuuliza Abu Sufyan kabla ya kusilimu, nasaba yake ikoje? Faqala Abu Sufyan radhiyallahu anhu, innahu indana dhu nasab, hakika yeye hapa ni bado kabla ya kusilimu asema maneno haya, ni mwenye nasaba iliyo bora kabisa. Herakl akamwambia, nilikuuliza swali hilo lianna Allah subhanahu wa ta'ala yakhtar wa yastafi min al-anbiya, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwachagua katika mitume walio bora kabisa katika nasaba zao. Ibadallah, kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yeye ndiye mpole juu yetu, mwenye huruma, anayetutakia kila kheri, يقول الله سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم, amewajieni nyinyi mtume wa Allah ambaye atokamana miongoni mwenu, mwamjua nasaba yake, ajulikana baba yake na mama yake alayhi salatu wassalam. Azizun alayhi ma anittum, ni uzito kwake yeye sana na husni mkubwa akiwaona umma wake wapata tabu katika jambo lolote, awatafutia wepesi umma wake. Tena harisun alaikum, anapupa juu yenu ili mupate kuongoka. Kila njia anayoweza kuifikisha hidayah kwa umma wake amejaribu, bali ameifikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu bila ya upungufu wowote. Bilmu'minina raufur rahim, tena kwa waumini hasa ni mpole sana, tena mwenye huruma sana juu ya waumini. Ibadallah, aliye na sifa kama hizi, kwa nini usimpende na kumtanguliza juu ya viumbe vyote? Kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati haitimii imani ya Muislamu mpaka amtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yote katika viumbe? فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hawi mu'min aliyekamilika imani yoyote kati yenu nyinyi mpaka niwe mimi napendeza kwake yeye zaidi ya baba yake aliyemzaa, zaidi ya mzazi wake, zaidi ya mtoto wake aliyemzaa, zaidi ya watu wote katika huu ulimwengu. Ayo wa kwanza kabisa atakayetangulizwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. عباد الله، kwa nini tusimpende mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wakati ni zawadi kubwa na neema kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala? Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha hii neema kubwa sana aliyotupa, akasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha neema kubwa sana waumini alipowatumilizia katika wao mtume huyu wa Allah alayhi salatu wassalam, yatlu alayhim ayatihi, awasomea wao aya za Allah subhanahu wa ta'ala za Qur'an, wayuzakihim, na awatakasa kwa ilmu aliyokuja nayo ya khairi aliyowafundisha huu umma, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na awafunza na kuwafundisha kitabu cha Allah na sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kutumilizwa mtume huyo alayhi salatu wassalam, watu walikuwa katika upotofu wa wazi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Na tabia, kila tabia mbovu walizokuwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa waja wake kwa kumtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawa ni sababu ya kuwatoa kutoka katika kiza cha shirki na ujinga, akawaingiza biidhnillahi ta'ala katika mwangaza wa tauhid na kuifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusimpende mtume huyu sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, ukiwasikia masahaba na mahaba waliokuwa nayo juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika matamshi yao wanapozungumza, Abu Huraira radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba wakitaka kutaja usia wa mtume sallallahu alaihi wasallam wasema, awsani khalili sallallahu alaihi wasallam, ameniusia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama ni namna gani walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika lafzi wanapomzungumza alayhi salatu wassalam. Ibadallah, kwa nini tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo unapoupata utamu wa iman? عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Mambo matatu Muislamu akiwa nayo basi ataupata utamu wa iman. La kwanza kabisa lilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio wanaopendeza zaidi kwake yeye kuliko yoyote mwingine. Huyo anayekuwa na sifa hii pamoja na mbili alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah, wa yakraha an yauda ila al-kufr kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Hizi sifa tatu ukiwa nazo basi utauonja utamu wa iman na raha ya iman na utulivu wa imani katika moyo wako. Ibadallah, kwa nini tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rahma kwa walimwengu wote? Qala jalla wa ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza ya Muhammad isipokuwa wewe tumekutumiliza ni rahma kwa walimwengu wote, mu'minuhum wa kafiruhum. Huyu mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tutazungumza nini tumalize kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini ni ishara tu ujue kuwa ni wajibu juu yetu kutanguliza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu.